Tayari Watanzania 18 wameshabadili maisha yao na timu ya ushindi. Ni zamu ya Mtanzania mwingine wa 19 anayejishindia TVS King Deluxe kwa siku ya leo. Hii ni Jiongeze na Mpesa, unashinda na SportPesa. Mimi ni Frank Chazi Gibebe, mwenzangu Happiness Wandela yeye yuko Sumbawanga ambako huko kuna mshindi wetu anakabidhiwa TVS King Deluxe moja kwa moja na kuunganisha na mwenzangu Happiness Wandela.
Kwa mara nyingine tena timu ya ushindi imerudi mkoa wa Rukwa. Mambo ni Sumbawanga, kujiongeza na Mpesa alafu unashinda kupitia SportPesa. Tuko tayari kabisa kwa ajili ya kumkabidhi mshindi wetu John John Mawela bajaji yake aina ya TVS King Deluxe.
SportPesa kuna dogo alisema, brother, njoo tujiunge kwenye SportPesa tuanze kubeti. Ndio tukaanza, kaniungia pale, akanifundisha ukifanya hivi unaweza kushinda. Tukatuma neno game. Tukaanza kuletewa message, ukifanya hivi unaweza ukashinda. Mara nilipigiwa simu na jamaa akajitambulisha kwa jina la Edo Kumwembe. Akasema wewe ni mshindi wetu wa bajaji. Sasa maswali yalikuwa mengi pale. Nikasema kweli nimeshinda, mbona maswali mengi? Kila alichoniuliza nilibisha kwanza. Baadaye nikaja nikakubali, mara niliuliza tini namba, nikasema sina, wakati ninayo. Akasema una leseni, nikasema sina. Kitambulisho cha mpiga kura, nikasema sina. Akawa amenitumia kwamba nakutumia barua, utaenda kwa manager wa TRA atakutolea photocopy. Utaenda. Ndio ilivyokuwa.
Nini kilichokufanya uamini kama kweli ulishinda? Kwa sababu mwanzoni ulikuwa uamini, unataka kutoa TIN number, unataka kutoa kitambulisho cha.
Kilichosababisha niamini ni kwamba sijaombwa hata mia, kwamba yani utoe kitu fulani ndio upate kitu fulani, sijaombwa.
John, unajishughulisha na nini?
Mimi ni mkulima tu wa kawaida na biashara zangu ndogo ndogo, nina ofisi ya M-Pesa.
Una ofisi ya Mpesa, kwa hiyo ni wakala kumbe wa Vodacom.
Naam.
Aisee, umetisha sana, hongera sana.
Nashukuru sana.
Hebu niambie, unahisi bajaji yako itakwenda kukwamua kwenye changamoto gani ambazo kila siku wewe kama mkulima na mfanyakazi wa wakala wa Vodacom ulikuwa unapambana nazo kwenye maisha kila siku?
Kwanza kuna changamoto hata ya kutembea kwa mguu kutoka kwangu hadi ofisini kwangu, ilikuwa lazima nikodi bodaboda. Lakini sasa hivi nikiwa na bajaji itanisaidia hata kwa usafiri, kutunza familia, nina familia yuko shule.
Hebu niambie urahisi ambao unakutana nao kila siku unapokuwa na beti na SportPesa.
SportPesa kwanza sio wasumbufu. Kisha beti umekula unalipwa hapo hapo.
I say, yani mimi naweza nikasema kiasi kwamba nimejisikia wivu kwamba huyu bwana ameshinda, mimi ni nani nishindwe? Kweli ukicheza lazima utashinda, kwa sababu mwenzetu tupo naye hapa, amecheza, ameshinda.
Bajaji nina imani kubwa kwamba itaniongezea kipato.
Ukiwa unahitaji ushindi huu na wewe, basi kamata simu yako. Unasogea kwenye uwanja wa message. Unatuma neno game kwenda namba yetu ya ushindi 15888. Hapo hapo kupitia simu yako unatuma tena neno kubali. Umepokea namba zako sambamba na namba za siri. Ama hakika umefanikiwa kujisajili na timu ya ushindi, timu ya mabadiliko kabisa, na hii inawezekana kupitia simu yoyote. Mambo ni SportPesa hivi sasa. Baada ya kukamilisha usajili wako, unapaswa kutupia mtonyo wako kwenye wallet ya SportPesa kupitia M-Pesa, na hii inawezekana kabisa. Lakini kumbuka namba yetu ya kampuni ni 150888. Kumbukumbu namba ni 888, sawa kabisa na kuandika neno SportPesa. Baada ya hapo sasa tupia mpunga wako, uanze kubashiri na timu ya mabadiliko. Inawezekana ikawa nafasi yako kujishindia TVS King Deluxe. Fahamu orodha ya mechi za leo, uanze kutupia ubashiri wako na timu ya ushindi. Sogea tena kwenye uwanja wa message, tuma neno football kwenda 15888. Jinsi ya kucheza sasa, njia ya kwanza unaweza ukacheza kupitia SMS, lakini pia unaweza ukacheza moja kwa moja kupitia app ya SportPesa unayoipakua kutoka kwenye tovuti yetu ya www.sportpesa.co.tz, lakini pia unaweza ukacheza moja kwa moja kwenye tovuti yetu hiyo ya sportpesa.co.tz. Na njia ya mwisho rahisi kabisa kucheza ni kwa kubofya nyota 150 nyota 87 alama ya reli. Bana, kwenye biashara hivi sasa tunasema pesa ni M-Pesa.
Kwa jina naitwa Amani Urasa, ni sales operator katika kampuni ya K-Link Freighters. Tuko Tabata Sanene, Tunahusika na uuzaji wa bia kwa jumla. Zamani tulikuwa tunachukua cash, lakini kwa sasa hivi kutokana na kuendelea kwa teknolojia na ulimwengu ambao tunao, awali kulikuwa kuna vitishio vya wizi, watu wanapigwa risasi, hela zinachukuliwa, mitaji inakufa. Lakini tokea tuanze kutumia huduma hii, matatizo kama hayo hayajawahi kutokea, kwani pesa inatoka benki tu. Tunajua kwamba ni shilingi ngapi imeingia kwenye kampuni, halali ya serikali ni shilingi ngapi. Ningewashauri wengi mpate kutumia huduma hii. Ni ya haraka, haina makato na ni salama. Shtuka, tupa blanketi, kushakucha.
Lakini pia huko mtaani bado pesa ni M-Pesa.
Kwa jina naitwa Octavian Charles, ni mteja wa hapa kwa K-Link. Napenda hapa kwa sababu ya huduma yao wanayoitoa kwa kulipia kwa njia ya M-Pesa. M-Pesa ni nzuri na ni salama kwa usalama wa pesa zako, kwa sababu ukija hapa hakuna mambo ya sijui njoo na ukatafute chenchi. Ina usalama, huwezi kupata matatizo kwa ajili ya kuogopa kukabwa, na ina faida nzuri sana kwa sababu hauna makato, haitumii gharama yoyote ile. Kwa hiyo nawashauri Watanzania wenzangu ambao wanaona ni rahisi kutumia M-Pesa waje kwenye hii kampuni ya K-Link kwa ajili ya kufanya manunuzi hapa, kwa sababu wanatumia mfumo wa kisasa.
Ni muda wa kuipata TVS King Deluxe ya 19. Haya sasa, wewe ambaye umebashiri na SportPesa, ndio muda wako wa kujiongeza na M-Pesa, alafu unajishindia TVS King Deluxe toka SportPesa. Naelekea kwenye kitufe cha ushindi, kitufe cha maamuzi. Hiki ndio siku zote kinaamua nani anashinda kwa siku ya leo. Yes. Hapo sasa unaweza sema vipi vipi Gibebe hapo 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 hapo. Na tunampata mshindi wetu wa 19 kama hivi. Yes. Na huyu ndiye mshindi wetu wa leo anayejinyakulia TVS King Deluxe. Wakati wa kumtafuta sasa ni sasa. Hello.
Leo oi.
Nazungumza na Frank Charles Gibebe kutoka SportPesa. Nazungumza na nani kutoka wapi?
Ongea na Mwandu yuko Shinyanga.
Unajishughulisha na nini huko Shinyanga?
Kuko Shinyanga bana, mimi nafanya kazi ya serikali.
Na umewahi kubashiri hata siku moja na SportPesa?
Ya huwa najitupia tupia kwenye mikeka ya kawaida.
Kwenye promotion yetu ya leo ya 19 ya Jiongeze na M-Pesa, unashinda na SportPesa.
Ndio.
Wewe ndiye mshindi wetu ambaye umefanikiwa kujishindia TVS King Deluxe. Hii ni bajaji mpya kabisa kutoka SportPesa.
I see. Bwana, nashukuru Mungu. Ah, siamini kwa kweli. Lakini itabidi niamini kwa sababu umeniambia na nitashukuru kweli kama itakuwa hivyo.
Okay, punde tunakutafuta kukuelekeza ni kwa jinsi gani TVS King Deluxe itakufikia hapo ulipo
Ndio.
bila kutoa hata senti 5. Hivi unafahamu kwamba mtonyo kwenye jackpot hivi sasa umesogea zaidi ya wiki iliyopita? Shuhudia hapo kwenye skrini yako namna ambavyo mambo yanabadilika sasa. Timu zako 13 ndio zinaweza zikasababisha na wewe ukajishindia kitita hicho. Bashiri, na ukishinda wote unakuhusu. Rafiki bonus, huu ndio mchongo wa kipekee ambao wewe unaweza ukaalika marafiki na SportPesa na ukatengeneza mtonyo wa kutosha. Kumbuka, ukimwalika rafiki mmoja akajiunga na SportPesa akatupia ubashiri wake, basi unatengeneza shilingi 2000. Sasa jiulize, kwa mfano tu, kwa siku umealika marafiki 50, mambo yanakuweje? Kazi kwako. Kumbuka, unayemwalika ni lazima atume neno rafiki kwenda 15888. Mimi ni Frank Charles Gibebe, tulikuwa sote ndani ya Jiongeze na M-Pesa, Shinda na SportPesa, lakini Happiness Wandela anazunguka mikoani kuwakabidhi washindi wetu TVS King Deluxe. Hapa ndio kwenye mambo ya kutosha, na imebaki moja ya 20. Kazi kwako sasa kutumia fursa. Alhamisi tukija hapa ni mshindi wetu wa 20. Yawezekana ikawa ni wewe. Bashiri mara nyingi uwezavyo. Asante na kwaheri.